Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwata almuslimina ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Hiyo unaiondoa. Zote zina kazi hizi. Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah anasema subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani tukufu, sura ya 5 hii, Suratul Maida, kwenye aya 54 mpaka 56. Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Innama waliyukum Allahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Wa man yatawalla Allaha wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Naanzia maongezi yangu kwenye aya hizi tatu. Allah anasema kuwaambia waumini, na tunafahamu kwamba Qur'ani ilishuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na aya hizi zilishuka wakati huo bado Mtume hajawa na nguvu katika ardhi, hajawa na nguvu ya kiutawala. Alikuwa nao watu wanaomkubali wachache walioifia uchungu dini, walimpenda wakamlinda na wakailinda fikra aliyokuja nayo na wakaiendeleza. Lakini walio wengi walikuwa hawajaelewa hikma ya kutumwa mtume huyu, lengo la dawa aliyokuwa anaifanya. Kwa hiyo mazingira kwa uhakika hayakuwa mazuri. Hali ya miji ya Maka na Madina haikuwa na utulivu. Waliokuwa wakweli walikuwa wachache, wengi walikuwa sio wakweli. Zikashuka aya hizi. Suratul Maida iliteremka Madina. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukisikia anasema ya ayuha nas, kwa mujibu wa ulumul Qur'ani aya hizo zilikuwa nyingi zinashuka Maka, na aya zinazosema ya ayuhalladhina amanu Aya hizo kwa wingi zilikuwa zinashuka Madina, na hii tunayoisoma hapa ilikuwa ni aya ya Madina. Allah anaongea na wale ambao wamemkubali mtume, wametamka shahada mbili, wanajidai wamesilimu. Sasa wanaojidai wako wamesilimu kweli, na wengine ni wapambe tu, wanasema mazuri mdomoni, lakini nyoyoni hawako sawa. Kwa wale wenye maradhi nyoyoni, kwa lugha ya Qur'ani wanaambiwa fi qulubihim maradun, imani yao kwenye dini haiko sawa sawa. Tiba yake ilikuwa ni maelekezo kama haya. Wengine huwa wanashtuka, wanaogopa, wanajirekebisha, na wengine hamnazo tena, wanaendelea na misimamo yao mpaka wanakufa nayo. Kwa ujumla, aya zinasema hivi: Allah anasema na viumbe wake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, man yartadda minkum an dinihi, yeyote atakayertadi kati yenu akaachana na dini yake, akaona Uislamu hauna umuhimu kwangu, bora hii dini ya jamaa zangu, bora dini ya akina fulani, akina fulani wako sawa zaidi kuliko hii fikra ya Muhammad na watu wake. Sasa wako watu walikubali Uislamu, lakini kama ilikuwa ni sera ya mjini tu, haya na mimi nishakubali, lakini uzito wa imani yao nyoyoni ulikuwa mdogo. Na watu wa aina hii wanaweza wakatumika na mtu yeyote pale panapo maslahi. Hata kwenye familia zetu hutokea maafa. Wewe mzazi nyumbani kwako una watoto wako, una mapesa yako. Kama mwanao hayuko sawa, hana mapenzi na wewe, mapenzi yake yako kwenye mali, anaweza akatumiwa na majambazi akatengeneza mchongo, wewe baba yake uje uibiwe. Sijui nyinyi hivi vitu mnaviona viona au mnavisikia kwamba fulani kaibiwa ndani chumbani kwake, wameingia watu wamevunja chini, mwenyewe kachimba kijisehemu kakitengenezea mfuniko wa zege, pametiwa tiles. Huyu mwizi alijuaje? Akatoka akavunja mlango wa mbele, wakati wa chumbani, akachimba akatoa. Kuna mtu wa karibu wa ndani anayejua mipango yote na plani ya nyumba na taratibu za mwenye nyumba, hupitia miradi yake saa ngapi, akakusanya mapato ya kutwa kabla hajapeleka benki, huwa anaweka nyumbani. Benki pesa hupeleka kila wiki, nyumbani huziweka mahala fulani. Anayejua plani hii ni mtu wa karibu, ndio anayeiuza kwa watu na yeye akapata chake. Sio mtu kaibiwa milioni 800, pengine aliyetoa mchongo anapewa zake milioni 10, milioni 20, asante yake. Sasa na ndani ya Uislamu ambao kwa wakati huo ilikuwa inaonekana ni jamii mpya, wengi wanaipinga, wengi hawakutaka isimame, wengine walikuwa mazingira tu ndo yanawabana yanawalazimisha wasilimu, lakini ule Uislamu hawana haja nao. Au wengine walikuwa wenye vichwa ngumu, wazito wa kuelewa, hawajafahamu falsafa ya Uislamu, akili zao ziko kwenye material, vitu. Kwa hiyo anaweza akatumiwa na watu wa dunia akaleta madhara kwenye jamii yake, kwa watu wake. Aya zilikuwa zinakuja kuwafunza watu, kuwapa misimamo. Hapa Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Na aya zikija hivi hawaambiwi makafiri, wanaambiwa waliomo ndani ya Uislamu, wanaosema wameamini. Enyi waumini, man yartadda minkum, atakayeritadi kati yenu, dini hii akaiona haina maana, sio ishu kwake, akahusudu dini nyingine, akasaidia jamii nyingine, Akaona bora nifanye kazi na wale dhidi ya hawa. Kwa hiyo kartadi akaachana na Uislamu wakati alishaukubali Uislamu. Kama nyinyi mtaritadi, yoyote kati yenu atakayeritadi akaona Uislamu sio ishu, hauna maana, hauna maslahi na mimi, manufaa yangu kwa maendeleo yangu ya dunia yangu nishirikiane na akina fulani. Hao ndo watu ambao Allah aliongea nao, akawaambia yoyote atakayefanya maamuzi kama hayo katika nyinyi, fasaufa yati llahu biqaumin, muda sio mrefu Allah ataleta watu. Nyinyi wa hapa Maka Madina, si mnamkataa huyu mtume ndugu yenu? Si mnakataa kumpa ushirikiano na kumuunga mkono kwenye kazi yake ambayo ni manufaa yenu wenyewe? Potelea mbali, kataeni. Allah atawaleta watu wengine. Wapi anakujua yeye? Kwani nyinyi mlitoka wapi akakuleteni hapa? Fasaufa yati llahu biqaumin, karibuni hivi Allah ataleta watu, kaumu nyingine. Hawa watakaowaleta kwenye dini hii, watakaoitetea dini hii, yuhibbuhum, Allah atawapenda. Anawaleta watu anaowapenda. Nyie hamtaki mapenzi ya Mola wenu, mnamuona hakukufanyieni la maana. Basi karibuni hivi Allah atawaleta watu anaowapenda, wayuhibunahu, na wao watampenda. Ataleta watu waifanyie kazi hii dini, watu ambao yeye Allah anawapenda na wao wanampenda. Wenye kupendana ndo wanakuwa jambo lao linanoga, linafanikiwa. Adhillatin ala almu'minin, watu hao watakuwa ni wapole kwa waumini, wana imani na ndugu zao, wanatumia nguvu zao, mali zao kwa manufaa ya ndugu zao. Aizzatin ala alkafirin, lakini watakuwa wana nguvu wakali dhidi ya makafiri. Nyinyi si mnawasaidia makafiri dhidi ya Uislamu? Allah ataleta watu ambao ni wakali kwa makafiri watakaotetea Uislamu. Yujahiduna fi sabilillahi, hao atakaowaleta Allah wataipigania na kuitetea dini ya Allah. Wala yakhafuna laumata laimin, wala watakapofanya majukumu yao hawataogopa lawama za yoyote mwenye kulaumu. Maana ukifanya kazi ya dini, kama una babako na mamako wanakupenda, wanaanza, kwani mwanangu shehe weye tu, usitafute ugomvi na watu, hebu kaa kitako utulie. Unalolifanya lina mchango, linasaidia kidogo. Wao wanakwambia achana nalo, usilifanye, kwa sababu wao wanakupenda wewe, wanapenda usalama wako. Achana na haya mambo, usigombane na watu. Au mitume wamegombana na watu na wengine wameuawa. Wewe wanaokupenda wanakwambia achana na haya mambo, kaa nyumbani kwako, angalia wanao, angalia wazee wako. Sasa hawa atakaowaleta Allah wataifanyia kazi dini kwa moyo mmoja, wala yakhafuna laumata laimin, wenye kulaumu watakuwepo, lakini wao hawataogopa lawama za wenye kulaumu. Nyie ichukieni dini, msitoe msaada wenu wowote kwenye dini, muone mnamkomoa nani. Allah anao viumbe wake, ataleta viumbe wengine atakaowapenda na wao wakampenda, wakayachukua majukumu yake ya dini na wakayafanyia kazi bila ya kuogopa lawama za wenye kulaumu. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Wanaopata fursa hizo na wakawa wako tayari kuzitumia za kupigania dini kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah, hao wana fadhila ya Allah. Ni fadhila ya Allah mtu kuwa hivyo. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Allah, humfadhili kwayo anayemtaka. Wallahu wasi'un alimun, Allah ni mkunjufu na ana elimu. Wasi'un, ana ukunjufu wa fadhila, rehema, manufaa, na halafu wanafanya kazi zake, mambo yake kitaalamu.
Ni mweledi, ni mjuzi. Aya iliyofuata ya 55 akasema innama waliyukumullahu. Bado anaongea na nani? Waumini. Kama ni waumini kweli, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu. Kama mnajisikia kwenye jamii zenu mna viongozi, kiongozi wenu wa juu aliyetawalia mambo yenu ni Allah. Allah ndo muamuzi wa mwisho kwenye mambo yenu, na amri yake lazima iwe ya kwanza. Kipaumbele chenu kiwe ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndo waliyul mu'minin. Innama waliyukumullahu, si vinginevyo, kwa muktadha wa imani. Kama nyinyi ni waumini, mtawala wenu wa juu ni Allah, kwake ndo mnawajibika. Chini yake Allah wa rasuluhu, kuna mtume wake, ni mwenzenu aliyemtuma kwenu, lazima mumthamini na mumtii. Walladhina amanu, stage ya chini baada ya mtume ni wale waumini wanaokuwa na mamlaka, dhamana, nyadhifa za kusimamia dini. Hawa ndo muwape kipaumbele, hawa muwape ushirikiano. Alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata. Hawa alladhina amanu sio wote tu wale wanaojisifia sifa wasizokuwa nazo. Walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum rakiun. Mawalii wenu ni waumini ambao wanasimamisha sala, suala la sala wamelipa kipaumbele, wanatoa zaka, miamala ya zaka inapewa kipaumbele kwenye jamii ya waumini. Wahum rakiun, wanashiriki kwenye swala zao za jamaa, wanarukuu na wanasujudi pamoja. Hawa ndo wenzenu, ushirikiano wenu muwape hawa. Jambo hili wanalolisimamia linahitaji nguvu na mshikamano wenu nyote. Wekezeni huku kama ni waumini kweli. Lakini hamkutaka nyinyi, Allah anao viumbe wake, atawaleta, watafanya hii kazi. Wewe kufanya hii ni kwa faida yako mwenyewe. Hukuona kama mna faida, achana nayo, humdhuru yoyote, wala Allah hadhuriki kwa kukufuru kwako au kukufuru kwenu. Kama ni faida au hasara, mutaiona wenyewe baadaye. Lakini nyinyi mkilitelekeza hili jambo la Allah, wallahi Allah anao viumbe watakaolifanyia kazi. Hao ndo mawali wenu, alladhina yuqimuna salata yutuna zakata wa hum rakiun, wanaosimamisha sala wakatoa zaka na wakawa wanaswali swala zao kwa jamaa. Swala zina malengo, kwa hiyo wanaoswali kwa malengo wanayafikia yale malengo ya kule kuwa kwa waumini wafanyaji ibada, wanafikia malengo. Na aya iliyofuata mbele yake ya 56 Allah akasema, walladhina waman yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu, mtu yeyote kwenye jamii ya waumini atakayetoa wala, yale mapenzi yanayoambatana na taa, akampenda Allah, akampenda mtume, akampenda muumini mwenzake kwa ajili ya Allah na kumfuata mtume, hawa wakishikamana, fa inna hizballahi humul ghalibun. Hiki ndo chama cha Allah, hawa ndo wafuasi wa Allah, na wafuasi wa Allah siku zote wanaibuka washindi tu. Maharibiko, unyonge, udhalilifu tunajitakia wenyewe, lakini Allah akatupa dhamana ya kwamba walio upande wa Allah siku zote ndio wanaoshinda, wako juu tu. Kwenye sura nyingine Allah amesema, wala tahzan wala tahinu watad'u ila salmi, nyinyi kama waumini msijifanye wanyonge, nyinyi tembeeni kifua mbele. Wala tahinu la taishu fi hawani, musiishi katika unyonge unyonge. Watad'u ila salmi, ikawa nyie siku zote ni watu wa kusalimu amri tu, mnalofanyiwa hewala bwana.
Siku ya malipo iko, tutakutana chini ya mkunazi. Hamfanyi chochote, mpo mnaridhia tu mnayofanyiwa. Allah mwenyewe kakataa hivyo, na ndio maana Waislamu wakapambana kiume mpaka wakatengeneza heshima yao tangu hapa duniani, na akhera wana maisha mazuri. Kuna kitu walifanya. Kama waumini ndo tunatakiwa hicho kitu tufanye. Wala tahinu watad'u ila salmi, msijifanye wanyonge ikawa nyinyi ni watu wa kusalim amri, kila mnalofanyiwa mnaridhia tu. Papatueni. Wallahu maakum wa antumul a'launa, nyinyi kama waumini, nyinyi mko juu kuliko hao makafiri. Hata mkiwaona wengi na wana nguvu, nyinyi muko juu. Wallahu maakum. Jengine, pamoja na kwamba mko juu kuliko hawa, Allah yuko pamoja na nyinyi. Allah hayuko pamoja na hawa. Nyie mko pamoja na Allah, mtadhalilika vipi? Wallahu maakum walan yatirakum a'malakum, Allah yuko pamoja na nyinyi wala hapunji katika malipo thawabu ya amali zenu. Tendeni mnachokitenda ni kwa faida yenu, mtalipwa na mtapata faida za nyumba zote mbili, faida ya duniani kwenye maisha ya mpito na faida kwenye maisha ya milele. Allah alimshushia mtume wake aya kwenye Suratul Hashri, akamwagiza aifikishe kwa waumini, akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin, mcheni Allah na kila mtu kati yenu waumini awe anajikagua katanguliza kipi kwa ajili ya kesho. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, mcheni Allah, waltanzur nafsun, na kila mtu awe anajiangalia anajikagua, ma qaddamat lighadin, ajikague keshafanya nini alichokitanguliza kwa ajili ya akhera yake. Yupo duniani lakini awe anajua mitaji yake. Nimefanya hili lina thamani kwa kiasi cha mtazamo wangu litanivua. Hili kwa kiasi cha mtazamo wangu naona lina maana. Jikague tangu uzaliwe upate umri wa taklifu, ulipobaleghe unaanza kuandikiwa dhambi na thawabu, mpaka leo una umri wa miaka 60 na kama mie. Kuwa na wakati ujiulize, hivi mimi tangu nije hapa duniani nimefanya cha maana kipi? Kama naondoka kinanisaidia? Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Waumini mcheni Allah kwa sababu Allah anajua mnayoyafanya. Aya hii, na kama dasturi ya masahaba ilivyokuwa, wakisomeshwa aya baada ya kushuka wanataka maelezo yake. Allah Mola wetu anakusudia nini? Tujikague tulichokitanguliza kwa ajili ya kesho. Kesho akhera, sio hapa. Maana hii dunia nzima tangu imeanza mpaka itakwisha, hii ni siku moja, ndo leo hii. Baada ya kumaliza dunia hii ndo inakuja kesho. Ni siku mbili tu, dunia na akhera. Hii ni ya muda kwa lengo tu maalum la mtihani. Huko ndo kunako lengo la maisha ya uhakika ya milele. Yanaweza yakawa mazuri au mabaya. Kabla hujafika huko, jikague maandalizi yako. Ukiondoka hapa unakokwenda, umejipanga, umeandaa. Inawezekana umeacha majumba 8 hapa ya nguvu, mikasri mizito, magari 12 ya mizigo na mengine ya kutembelea mwenyewe. Lakini unajenga dunia yako, siku ukimaliza uhai, lile kaburi utakalofikia hujaliandaa, shimo baya kweli kweli. Haya mambo mawili mawili, dunia unayo, ushaijenga, jenga na huko unapokwenda baada ya kuondoka hapa. We umeng'ang'ania hapa tu, na akhera nayo hutengenezwa na kila mtu mmoja mmoja hutengeneza mtu akhera yake kabla hajafika huko akhera. Sasa uwe unajikagua.
Makazi yangu ya kufikia huko nimetayarisha kwa kiwango gani? Kama unavyokagua majumba yako ya hapa unayojenga, kagua na akhera yako pia. Katika kutoa ufafanuzi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, mnisikilize kwa makini. Kasema, almar'u baina alajalaini. Almar'u, mtu yoyote yule, awe tajiri, fakiri, msomi, mjinga, mwanamme, mwanamke, mtendaji, mvivu, mtu yoyote yule, baina alajalaini, yuko katikati ya vipindi viwili vya muda. Si umeambiwa ujikague? Na pengine umelikubali hilo agizo, kabla hujalala unakaa ukajifikiria, mimi sasa hivi halafu itakuwa ni mwenye kuondoka, lakini kama naondoka, naondoka ondokaje? Ninakokwenda nimeandaa nini? Ndio hiyo waltanzur nafsu ma qaddamat lighadin. Kama utapata muda ukakaa kufikiria future yako, pale ulipokaa unafikiri, madamu hujafa, angalia kulia na kushoto. Kulia jalia ndo muda ambao ushautumia tangu uje duniani mpaka nimekaa hapa nafikiri, kuna muda mrefu mwingi nishautumia. Na kushotoni kuna muda ambao ndo umebakia, madamu hujafa unao muda japo wa sekond 3 utaishi mpaka ya kufike mauti. Maana hakuna mwenye uhakika kabakisha siku ngapi za kuishi hapa, na wala hakuna kanuni ya kwamba mpaka ufikie umri fulani ndo ufe. Wengine wanakufa tangu matumboni kwa mama zao, anakuja hapa marehemu, hapa duniani anapita njia wala haioni hiyo dunia. Kaumbwa tumboni kwa mama, kapewa roho, kafia huko huko. Hapa anakuja marehemu, analala barzakh. Wengine wanakaa siku chache tu, ukasikia kitoto kichanga kina mwezi mmoja kimekufa. Hata Nyerere alishangaa, amekuja kufanya nini? Mtoto anazaliwa anakufa leo. Yaani yeye kaona hii kama ujinga fulani hivi, mtoto kufa. Unaona? Sasa wanakufa watu wenye umri mdogo. Wewe kama umefika 50, 60, 70, alhamdulillah umepewa muda. Lakini ujiulize huu muda umenufaika nao vipi? Wengine wanaishi muda mrefu wanaondoka na zero hapa. Katika amali hakufanya chamana chochote. Muda mwingi kakaa hapa, lakini hakufanya chamana chochote. Sasa ili uelewe aya, waumini fikirieni, mmetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kaa pale unapofikiri uangalie hivyo vipindi viwili vya time, vya wakati. Almar'u baina alajalaini, mtu yoyote anayekaa kujifikiria atajikuta yupo katikati baina ya two period of time. Two periods of time. Baina ajali ma qad madha, atajikuta yuko baina ya muda ambao keshautumia, na hata akiufikiria muda aliyoutumia, la yadri ma Allahu qadhin fihi, atafikiri upeo wa kufikiri, lakini hakuna kati yetu anayejua muda niliyoutumia Allah amenihukumu vipi, nimeutumia kwa faida au kwa hasara, nimepatia au nimekosea, niliyoyafanya yamekubaliwa au yamekataliwa, kama yamekubaliwa ni ya kiwango gani. Naweza tukafanya amali moja hapa sote, kama kwa mfano swala ndo tushaswali la asiri, lakini kila mmoja akapata kiwango cha thamani ya swala yake. Tupo wengi, wengine wanajua kule kuswali swala yao wanaifahamu, anaswali vizuri na malipo yake yanakuwa makubwa, kwa sababu kazi yake thamani yake ni kubwa. Mwingine kaja akashiriki tu na watu katika safu, wakiinama anainama, wakiinuka anainuka, swala yake inakuwa mbovu, haina thamani yoyote. Kitendo kimoja wamefanya watu wengi, lakini siku ya ukaguzi watakutikana wana kazi zao zina thamani tofauti tofauti. Kwa hiyo ukikaa kujifikiria muda uliokusha kuutumia, kadiri utakavyofikiria Mwenye kufikiri la yadri mallahu qadin fihi, hawezi kujua muda aliyoutumia Allah kamhukumia vipi, kamhukumia kapatia au kakosea, aliyoyafanya yatamsalimisha hayamsalimishi, hakuna anayejua hilo. Sasa ukifikiri alafu ukapata question mark, alama ya kuuliza, una kazi ya kufanya. Sijui kama Allah kakubali amali zangu zenye ulalamishi ulalamishi, zinazoingia kasoro nyingi, nitarekebisha rekebishaje? Nifanye nini? Ukifikiria utapata maswali na jawabu utapata. Wa baina ajali ma qad baqiya, na baina ya muda ambao umebakia. Anafikiri muda aliyoutumia hapate jawabu, Allah atamhukumu vipi kwa muda aliyoutumia. Na atafikiri muda uliobakia pia hapate jawabu, la yadri mallahu sani'un fi, kuhusu muda uliobakia huko mbele hujui Allah atakufanyia nini, atakupa mtihani gani. Inawezekana ulianza vizuri huku mwanzo kwenye muda uliotumia, umelelewa na wazazi Waislamu, wamekusomesha dini, wakakufundisha ibada, umesoma soma kidogo fiqh, unajua nini swala, nini saumu, nini zaka, nini hija. Wengine wanasoma faraidhi, wanajua mirathi na nini, si wapumbavu, wamesoma. Lakini je, walichokisoma wamekifanyia kazi? Na walivyovifanyia kazi, wamefanyia kazi walivyovifanyia kazi kwa kiwango gani? Na iwe wamefanya vizuri, wamesoma na wakafanya vizuri kwenye amali, lakini akifikiria muda uliobakia, je, atavuka salama? Aendelee kuwa mwema tu, afanye mazuri? Hapa duniani ni mahala pa mitihani, na mitihani mingine migumu. Allah anasema wayablukum bilsharri wal khairi fitna, Allah atakuwa anakujaribuni katika hii dunia kwa mitihani ya shari na ya kheri. Kinachoangaliwa kwenye mitihani unayopewa ni kitu kimoja tu, atasbirun, je, munayo subira? Mutavumilia? Wa kana rabbuka basira, na Mola wako anaona. Mtihani wa shari si lazima uwe mbaya. Mtihani wa shari unakuwa mzuri kwa mwenye kufahamu. Na mtihani wa kheri si lazima uwe mzuri tu. Mtihani wa kheri wakati mwingine unakuwa mbaya kwa mwenye kufikiria. Lakini maana ya maneno bishari wal khairi fitna, nitakujaribuni kwa mitihani ya shari na ya kheri. Maana ya shari huwa ni yale mambo ambayo wewe huyapendi, hata kama kwa Allah yanapendeza, kwako wewe ni shari kwa sababu unayaona mabaya. Kama mathalan kuumwa, hakuna anayependa aumwe, anapenda awe mzima, mwenye afya, atumie afya yake vibaya, muasi Allah tu. Maradhi anayachukia. Kwa hiyo ukipata maradhi ni mtihani wa shari, ni jambo ambalo kwako baya. Hakuna anayependa kuwa ana mali halafu akaona mali yake imepungua au kafilisika. Kwa mtu hili ni jambo la shari, lakini kwa Allah ni mtihani, anakujaribu tu. Umekuja duniani huna kitu, huna kiatu, huna fulana, uchi, vyote ulivyomiliki Allah akakupa yeye hapa hapa. Sasa kukupa alafu akakunyang'anya, anakutizama yeye anavyo na kukupa tena anaweza, lakini wewe uliyenyang'anywa kidogo unaangaliwa utafanyaje? Kama umechukua tu mwenyewe zawadi nyumbani ya mfuko wa pipi ukamkabidhi mtoto mkubwa, kaambia hizi wewe kaka mkubwa wagaie na wenzio, eh? Kaka mkubwa anasema baba kanipa mie, halafu kampokonya, mbea wewe si nimekwambia wapenzi, mpokonya mbe simpi yoyote. Tizama mtihani uliompa sasa mtoto, atalia, atagaragara, atakutukana. Maana wengine watoto lakini wana matusi.
Sasa na Allah yeye kakuleta hapa, huna kitu, huna akili, huna nguvu, huna mali, hata nguo huna, vyote kakupa, halafu akakupangia matumizi. Nakupa hichi fanya hivi, hichi tumia hivi. Halafu we unajifanya mjanja, unasema changu mwenyewe, kwa nini nipangiwe matumizi? Sasa kupewa halafu kikakutoka ulichopewa, kwako wewe inakuwa ni shari, lakini si shari kwa uhakika, lakini kwako inakuwa ni shari. Na vya kheri ndo kama vile afya, kila mtu anapenda awe mzima, Allah anakupa afya. Mtihani pia, unapewa cheo, unakuwa na madaraka, mtihani kwako ni jambo la kheri unavyoona, unafurahia, lakini ni mtihani. Sasa inawezekana mtu kaanza maisha yake ya awali kwenye unyonge, lakini alikuwa ni mwerevu kwenye masala ya dini, kasoma dini, ana ilmu ya fiqhi, anajua mambo ya ibada. Kwa muda mrefu kaishi kwenye maisha ya ibada alipokuwa mnyonge, masikini, pakiadhiniwa yuko msikitini. Ni tabia njema iliyoje! Lakini huyu huyu ajaambiwe na watu wa kijiji, bwana wewe, tunakuona ni mtu kidogo mwenye insafu kwetu, unatufaa, chukua fomu, gombea uwakilishi, gombea ubunge. Wanakubembeleza mpaka unakubali. Mimi nitapata wapi na hivi vitu vina wenyewe? Wewe sio kazi yako, kubali tujaza fomu, utapita. Mote sisi tutafanya kazi wenyewe. Watu hupewa mitihani kama hiyo, akachukua fomu akajaza, watu wakahangaika, wakampigia kampeni kwenye mikutano ya ndani, jina lake likapita mpaka akafika kupigiwa kura, wakampigia kampeni kwenye kura, akapita, akashinda, akawa mbunge. Mnanifahamu? Natoa mfano, siwasemi watu, natoa mfano wa mitihani anayowapa Allah waja wake. Kaanza kwenye unyonge, ibada khamsa salawati, lakini mitihani kama hii inamtokezea mtu katika maisha yake. Akishakuwa mheshimiwa, huko anakokwenda anakutana na watu wa aina nyingine, sio wale ambao ikiadhiniwa wako msikitini, sio wale ambao akija mwenzako ana shida, ulichonacho mnagawana, basi chukua hii 10,000, katoe 3,000, 7,000 nipe mimi. Kwenye unyonge uliweza, lakini ukishaingia angaizo unabadilika bwana. Kwanza yule mke wako, mama watoto uliokuwa naye, uliotoka naye kwa muda mrefu, utamuona hafai. Huko utawakuta wanaojua kutumia, watatumia na wewe. Huko utakuta watakaokupa starehe, utastarehe. Useme kumbe nimepoteza muda wangu muda mrefu sana, maisha ndo haya. Mnanifahamu? Ulikuwa ustazi huku chini, khamsa salawati, Allah anakuja kupa mtihani mmoja mdogo tu, unakuja kumalizia vibaya na unaishia huko. Unakuwa mtu wa starehe, anasa, maasia, na sala yenyewe unaipa likizo. Siku ya Ijumaa wewe ndo uko kwenye mikutano, sikia sana maneno alhasili, unasema mwenyewe kwa maneno na vitendo kwamba nimepoteza muda wangu mwingi mno, kumbe maisha ndo haya. Hasa maana na hikma ya maneno ya Mtume kusema muda uliobakia hujui wewe Allah atakupa mtihani gani. Unaweza kupata mtihani kama huu. Mwanzo umeanza vizuri, ukaonekana wewe kinachokukwaza hujaenda peponi ni kwa sababu hujafa tu. Kumbe kwa sababu upo duniani ukaja ukapewa mtihani kama huu, ukamalizia kwenye mambo hayo, mauti yakakukuta uko hivyo. Swala umeipa likizo, sadaka hutoi tena, lugha pia kwenye jamii inabadilika. Wakikusimamisha watu na gari lako lile la bei mbaya, tunahitaji msaada, mgonjwa wetu huyu mzazi atajifungua, tuwaishe hospitali. Unaambia hii sio ambalesi bwana, chukueni 10,000 hii, iteni gari mwende mpelekeni mgonjwa hospitali. Unakuwa unadili na watu vibaya, watu wanakuchukia, Allah anakuchukia, malaika wanakuchukia. Ulianza vizuri muda mrefu, lakini ukikaa ukajifikiria, ukaangalia muda uliotumia na muda uliobakia, yote haya huelewi kipi kimekusibu, vipi umekubaliwa.
Ndio hiyo maana yake, ittaqullaha, mcheni Allah, waltanzur nafsun, na kila mtu awe anajicheki, awe anajikagua, ma qaddamat lighadin, afikirie kitu gani cha maana alichokusha kukitanguliza kwa ajili ya akhira yake. Wattaqullaha, na mcheni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Muelewe mpo duniani mnajisikia mko huru, lakini Allah anajua kila kitu mnachokifanya. Sasa huyu mwenye kukaa akajifikiria muda wake aliyokusha kuutumia na muda wake uliobakia, huku kwenye muda alioutumia hapati jawabu, vipi amali zake zilivyowekwa huko mbele ya safari. Analazimika ajitume kuleta tauba na istighfari. Na kutubu na kuleta istighfari si lazima uwe unakumbuka makosa yote ulofanya. Omba tu msamaha kwa Allah kwa mambo unayoyakumbuka na usiyoyakumbuka, unayoyajua na usiyoyajua. Hata mwenyewe Mtume alikuwa na tabia hiyo ya kuleta istighfari zaidi ya mara 100 kila siku, na yeye kathibitishiwa kwamba Allah kamsamehe yaliyotangulia katika makosa yake na yanayofuatia. Ukijiseti hivi utakuwa umejiwekea balance. Kile ambacho umeharibu unafanyiwa compensation kwa sababu ya tauba wal istighfari, na utabaki na moyo wako umeumiliki, umeuweka kwenye unyenyekevu mbele ya Mola wako. Huwezi kuwa na kibri, utakuwa ni mtu mwenye insafu. Na ukifikiria muda ambao umebakia hujautumia bado, hujui Allah atakupa mtihani gani, pia utatakiwa uwe na nadhari yako kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msaada akusaidie uhitimishe salama umri uliobakia. Na utakuwa uko makini sana kuchunga kila linalokufikia. Jamaa, tunakuomba ugombee uongozi. Sema la, uongozi kama mnavyosema lugha zenu za Kiswahili cha sasa una changamoto. Kwa hiyo ukipata jambo ambalo unahisi lina changamoto, ndo changamoto kweli hilo, pengine limetiwa kwenye oven au kwenye tanuri, changamoto. Uwe makini na mambo. Hili swala ni fitna, napaswa niwe makini na jambo hili, nisije nikateleza nikaenda vibaya. Uwe unamuomba Allah msaada, uwe miongoni mwa wale wanaosema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mola wetu, tupe mazuri ya dunia na tupe mazuri ya akhera na utukinge na adhabu ya moto. Ala kulli hali, yote haya yanamaanisha, yote tuliyozungumza hapa yanamaanisha Muislamu duniani ana wadhifa kapewa, ana masuhulia anayokatwikwa, anapaswa awe makini kwenye masuhulia, responsibilities alizopewa, mpaka muda wa kukaa hapa ukimalizika, akiondoka ajihakikishie anaondoka vizuri. Pia Allah amewahutubia waumini kwenye Qur'ani akasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi waumini, mcheni Allah kadiri iwezekanavyo, to the maximum possible extent ya takwa yenu, na msikubali kufikwa na mauti nje ya Uislamu. Kaeni kwenye Uislamu wenu, muulinde, muengeenge mpaka hatua ya kufikwa na mauti, muwe kwenye Uislamu. Kama wakati mwingine unatumia ujana wako kwanza, Uislamu ukaupa likizo, na uko ulikokwenda kutumia ujana wako mauti yakakufika huko, unakufa vibaya, unakufa nje ya mila ya Uislamu. Onyo limetoka, wala tamutunna illa wa antum muslimun, musije mkafikwa na mauti ila ya kufikeni mkiwa kwenye Uislamu wenu. Kwa hiyo Uislamu ni kitu tunu, kinatakiwa kienziwe, uwe nacho, uwe macho nao Uislamu wako, ukae ubakie kwenye Uislamu mpaka mauti ya kufike ukiwa kwenye Uislamu. Kwa kumalizia maneno yangu, tumeambiwa muhadhara wetu huu ni wa kusherehekea, kukumbuka, kuthamini ujio wa mwaka mpya. Tumemaliza mwaka 1445, Hijiria. Huu ni mwaka tunaoenda nao, mwaka 1446 Hijiria. Na wamesema watu wa falsafa, nahnu nafrahu bil ayami naqta'uha, sisi watu huwa tuna tabia ya kufurahia masiku tunayoyakata. Watu wenye pesa wanatumia pesa zao vibaya, hawakumbuki kutoa zaka, hawakumbuki kutoa sadaka, lakini hutumia pesa zao kwa anasa na starehe tu. Akasema ninafanya birthday celebration, birthday party, nafanya party ya kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa, nafanya party ya kusherehekea miaka 18 ya ndoa na mke wangu. Yaani mambo ya ajabu ajabu ajabu. Hakuna mtume yote alokuja kufundisha mambo hayo, lakini waliopewa riziki na Allah wanatumia huko riziki zao, hawazitumii kwa faida. Sasa sisi tuna tabia ya kufurahia masiku tunayoyakata. Walmautu yati baghtatan, walmautu yati baghtatan, walqabru sunduqul amal. Tunafurahia masiku tuliyoyakata. Yani mimi nikimshauri mtu kwa mfano, kanizidi kwa umri, na kanuni ya maisha ina maajabu sana. Ukimshauri matumizi ya fedha mtu mwenye fedha, we huna, akusikilizi, atakutukana. We unajua kunipangia mimi matumizi ya pesa zangu mwenyewe? We maana ya pesa unajua, lakini atasema maneno yaliyopo karibu na pengine yatakukirihisha. Na ukimshauri mtu jambo ambaye amekuzidi kwa umri, atakwambia we mtoto mdogo sana kwangu, huna la kuniambia, mimi nimeona jua mwanzo kuliko wewe, nimeanza haya maisha hata baba yako hajazaliwa wewe. Hasa tena ina faida gani kuwa umeanza maisha kabla ya baba yangu kuzaliwa? Hupimi uzito wa ninachoongea, unanifananishia umri uliotumia. Kwa hiyo mtu anakuwa na kibri kwa sababu mkubwa kuliko wewe, ana kibri kwa sababu ana pesa kuliko wewe, anaweza akawa na kibri kwa sababu kasoma kuliko wewe. Wewe huna hata diploma, yeye anaitwa profesa, anaitwa dokta, anaitwa nani? Anambia wewe una lipi la kuniambia mimi? Kwa hiyo tunafurahia masiku tuliyoyatumia, lakini mauti huwa yanakuja ghafla, na kaburi ndiyo box ambalo litakusanya amali zako. Pale unapozikwa, amali zako ndo rafiki yako, ziwe njema ziwe mbaya. Kile ulichokichuma kwenye uhai wote uliokuwa hai duniani, pale ndo utakuwa nacho barzakhi. Kinaweza kikawa rafiki kwako au kikawa adui kwako, kwa sababu ukiwa na simanzi ukaambiwa we ni mtu wa adhabu na ukaonyeshwa makosa yako yaliyosababisha uwe mtu wa adhabu, yale kuyaona tu makosa yako peke yake kwako ni adhabu pia. Utasema ya laiti nisingelionyeshwa kitabu changu. Umefahamiana? Bora nisingefahamishwa makosa yangu. Ulipotenda ulitenda na huku unafurahi, lakini siku ya kuja kuonyeshwa ulichokitenda itakuwa kwako ni majonzi makubwa. Kwa hiyo tunafurahia masiku tunayoishi kwenye ardhi ya Allah hii, na tunatumia neema zake. Tangu tumboni kwa mama ulipoumbiwa moyo, siku ulipopewa roho, moyo unapiga, haujastopu hata siku moja, na ukistopu ndo maisha yameisha. Si neema hiyo ya Allah kakupa? Sasa moyo unadunda, wewe unakwenda kumwasi Allah na una amana kaidhibiti mwenyewe. Tangu ulipokuja duniani unapumua wewe pumzi, hulipi hata bili. Zeko wenyewe ukichelewa moto unazimika mpaka utie salio, unaona, ndo urejeshewe umeme. Lakini lini umeona mapafu yamegoma kupump, wewe ukawa una inhale una exhale hewa ya Allah. Allah ametuumba, anatuhudumia, anatugharimia, halafu tunakuwa mafedhuli, majeuri. Mmefahamu hivyo? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na discipline. Kama ni Waislamu tufahamu ule Uislamu wetu, na tunatakiwa tuishi kwa kuufanyia kazi.
Kuufanyia kazi Uislamu ndiyo mtaji wetu. Baada ya kuondoka hapa, tulichokifanya hapa ndo kinatusaidia tunakokwenda. Sasa isiwe tuna tabia ya kufurahia masiku tunayoishi halafu tukasahau tunachokifanya ndani ya hayo masiku tunayoishi. Kadiri tutakavyopewa umri mkubwa tukaishi sana, tuboreshe na amali za kufanya ndani ya huo umri, maana amali ndiyo mtaji ambao utatusaidia, utatufaa, utatuliwaza baada ya kuondoka katika dunia hii. Kama hatukufanya sisi, hatumfilisi Allah wala hatumharibii mishani yake. Hasara inakuja kwetu wenyewe, kwa sababu pepo yake wako wengi tu watakaofanikiwa kuingia. Tukigomasie kwenda peponi, kwani ndo itakuwa hainogi hiyo pepo? Pepo itanoga tu vile vile, kwa sababu keshasema Allah ataleta watu anaowapenda nao watampenda. Nyinyi kama hamumpendi, potelea mbali. Matokeo ya kutokumpenda kwenu mtayaona wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna amana. Dini ya Allah ndio kipaumbele cha Waislamu. Tunatakiwa tuwekeze huko, tuipiganie dini ya Allah kwa mali zetu na nafsi zetu, na wala tusiogope lawama za wasioipenda, wenye kulaumu. Sisi tufanye kwa ajili ya Allah. Allah ndo atatulipa kwa kile ambacho atakipenda katika kazi zetu. Kwa hiyo tunafurahia mwaka mpya na tuweke mikakati mpya, tujipange. Kama tulizembea kwenye kipindi kilichopita, huku mbele kwa kumalizia, basi tunogeshe, tufanye vizuri. Imefahamika vizuri eh? Haya basi, naomba nisite hapa. Nguvu yangu siku hizi ya kusema imepungua kwa sababu afya yangu sio nzuri kwa sasa. Na sita hapa, nadhani imefahamika kwa machache niliyoongea. Nakabidhi maiki kwa wahusika. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mungu humpaza usilete ujinga hapa, nitakuleta maangamizi. Mipapa inapazwa baharini huko. Lakini mwanadamu kadiri anavyokuwa ndo anavyozoofika. Inafikia pahala mwanadamu kajenga nyumba yake miaka 50 iliyopita, lakini inafikia pahala akitoka nje hajui kurudi ndani, anatafutwa na wajukuu zake. Mwangalieni babu yenu, hebu hapo nyuma hapo, katoka sasa hivi hivyo, au sio? Nyumba yake mwenyewe haijui tena, tena yuko nyuma ya nyumba tu anauliza, hebu kuulize wewe kwa Binti Hamrani wapi hapa? Maana Binti Hamrani ndo mkewe, na katoka ndani sasa hivi. Sasa na shehe kashasema sana, kwa hiyo kifua sasa hivi kidogo ile kinaleta leta shida, lakini kwa mujibu wa mada aliyoiwasilisha, mimi nafungia maneno haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuambia aliyokuwa karibu naye wakati huo, lakini message mpaka sasa hivi inafanya kazi. Aliwaambia, innal mayyita idha udhiya fi qabrihi innahu yasma'u khafqa ni'alihi hina yuwalluna anhu. Maiti baada ya kuishi mtu muda mrefu katika dunia, akifa tu pale anawekwa katika kaburi lake pale, anasema innahu yasma'u khafqa ni'alihi hina yuwalluna anhu, huwa anasikia ile minyanyuko ya viatu watu wakati wanamuacha wanakwenda zao majumbani. Anasikia mashuka, masuruali, mabuti, watu hao wanaondoka. Sasa majonzi kwa marehemu wakati wanaondoka pale, anakuwa anafikiria kwamba katika wanaomuacha pale na watoto wake aliyowazaa mwenyewe wamo kwenye kundi lile, si inakuwa hivyo? Lakini hawabaki na wao kumfikiria chochote, akizingatia yeye katika uhai wake alitumia muda mkubwa kuwatengezea wao maisha. Kafa huyu bwana, kaacha walimu wakuu wa baadhi ya maskuli, kaacha wabunge, kaacha wakurugenzi, kaacha watu wanaitwa wahasibu katika vitengo fulani, kaacha watu wao ndo wanaotia saini umeme fulani apewe, maana kashamaliza malipo na anastahiki kwa vigezo hivi yeye. Lakini inawezekana huyu bwana katika muda wote aliotumia hakuwahi kuingia msikitini, si unanielewa? Hakuwahi kufanya chochote kwa ajili ya akhira yake. Ye hii waltandhuru nafsu ma qaddamat lighad haikumuhusu. Sasa anafikiria, anaondoka, wale vijana wanaondoka kama wanavyoondoka watu waliosikia matangazo ya vifo.
Maana kuna watu wanasikia matangazo ya vifo halafu wanakuja mazikoni kwa hisani ya aliyekufa au hisani ya aliyefiwa, sio? Fulani kafiwa na babake, anakwenda mazikoni. Fulani kafa, anakwenda mazikoni. Kwa hiyo ile msaada wake ni kule kutia udongo tu au kuhudhuria katika kumswalia, na pengine hata hakumswalia kaenda tu, pengine hata hakuweka hata udongo kaenda. Lakini sasa watoto wake wanaondoka kama wanavyoondoka hatua baada ya Fatiha, Mwenyezi Mungu msifie hivyo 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 kuhusu jamaa, basi yeye anawahi gari kurudi mjini ama mahali kutoka. Lakini watoto wake wanaondoka muondoko huu huu huu. Sasa yeye anawaza mbona hawamfikirii chochote na yeye kawafanyia mengi katika uhai wake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema faraja kwa marehemu, akasema fa in kana mu'minan, iwapo atakuwa muumini huyu marehemu, basi anasema kanati salatuhu inda rasi, swala yake itakaa upande wa kichwani, kwenye pembe nne zile za kaburi ama kuta nne, swala yake itakaa kichwani. Lakini wasiyamu anil yamin, funga yake itakaa wapi? Kuliani kwake. Na zaka yake itakaa kushoto. Wa fi'la alkhairat, na matendo mengine yaliyoyafanya, kasadaqati wa amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkari wal wasilatu hakadha inja rijlaini, yatakaa miguuni, kumlinda na yale mashaka yaliyopo pale kaburini, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kaburi huenda ikawa khufra min khufrati niran, huenda ikawa shimo katika mashimo ya motoni, au ikawa raudha min riyadhi aljannat, au huenda ikawa ni sehemu ya starehe, sehemu ya kiwanja katika viwanja vya peponi, bimaana sehemu yenye ladha. Lakini haya yote yanaandaliwa, iwe shimo utakuwa umeliandaa kwenye kipindi hichi kifupi, iwe kiwanja cha peponi utakuwa maandalizi yake unayafanya kwenye kipindi hichi kifupi. Sasa lazima uangalie hiyo ma qaddamtu li ghadi, umetanguliza nini ili iwe shimo, au umetanguliza nini iwe kiwanja katika viwanja vya peponi. Sasa haya mambo manne haya ina maana yanatakiwa yafanywe kwa umakini sana. Sasa hapa kwenye mwaka huu mpya tunaoingia huu, ina maana ujitathmini huo mwaka uliopita, hii swala ulikuwa unaiswali kwa mtindo gani, ili uitegemee iende ikakusaidie akhera, ikapambane na nani? Na shujaa al-aqra huko upande wa kichwani. Funga yako unaifunga, maana funga zetu sisi hatukuona kitu cha kuchombezea funga, wakati tunaambiwa asaumun fursatan litughayyira al-akhlaqi sayyiati ila al-hasanati. Funga ile ni fursa ya kukubadilisha wewe, kukutoa katika tabia mbaya kukupeleka katika tabia nzuri. Funga. Lakini sasa angalia sisi tunavyoipeleka funga yetu. Tunaichombeza funga sisi kwa karata, tunaichombeza funga sisi kwa bao, tunaichombeza sisi funga kwa keram, tunaichombeza sisi funga kwa episodi. Siku hizi maskani zetu zina ma TV, basi ukuta TV umewekwa maskani watu episodi ya 815. Watu hawana hata tahiyatul masjidi, hawana kablia, hawana baadia. Wanaingia msikitini wanakuta rakaa ya pili, hali ya kuwa walikuwa pale banda la karata msikiti wanasikia adhana. Mtu mpaka Ramadhani inapita hakufanya hata ile, hata hakupata hata juzuu moja ya Qur'ani kusoma. Wakati haya hizi ndo mbolea za funga. Siku moja, sijui kama niliwahi kukwambieni kisa hichi, nilikwenda kwa mtu na shida yangu, nikakuta karata juu ya meza yake. Wakati yeye ananihudumia ile shida yangu, nikazichukua zile karata kuziangalia, nikakuta zile karata, nimezoea yule mzungu wa pili, wa tatu na wa nne, kuna Wahindi pale. Sasa hizi kuanzia Uganda wa pili mpaka Dume kuna picha ya mama mmoja wa kizungu, halafu yuko uchi yule mama, kavaa chupi na sidiria tu na miwani, ndio nguo tatu hizi alovaa huyu mama. Na hiyo chupi aloivaa ni chupi ya kimitego mitego. Maana nikisema chupi ya mitego, saa nyingine unaweza ukazidiwa pahala ukatoka nje na chupi, lakini watu wakajua ile dharura. Lakini hii chupi hii hata utoke nayo kidharura, watu watasema hey! Ah! Maana muundo wa hiyo chupi ina kama vile jani la mfyagio limeziba pale uondwe tu, mlimobakia zote mna kamba imetoka kwenye hilo jani ikafunga huku na kamba ya huku ikafunga huku, Halafu ndo mama kakaa pale kwenye uganda wa sita. Halafu kwenye hiyo sidiria aloivaa kuna kama kiganda cha ndimu kimeziba sehemu ndogo tu ya ile zio lake. Na huyu mzungu sio kizee kama ndo utamwamkia kwa kumuheshimu, anatizamika. Halafu hizi karata hazichezwi na vizee, zinachezwa na vijana wenye akili zao timamu. Halafu ile bibi alivyokuwa mkorofi, kwenye uganda wa sita kajishanua hivi, uganda wa saba kajihendua hivi, uganda wa tisa kakaa hivi, yani katika mipigo tofauti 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 tofauti, yani unategwa mfungaji hapo. Nabii Musa, watu waliovaa nguo aliwaambia kaeni nyuma, mimi nipisheni huko mbele, maana naona mtaniharibia, au sio? Watu wana nguo zao, kawaambia kaeni nyuma, mimi nipisheni huko mbele. Mzee, si utapotea ukujui tunakokwenda? Nikipotea fanyeni ishara, lembeni japo kijiti huko upande ambapo mnataka nipinde, au sio? Huyu bibi hana nguo, watu wameitolea macho Uganda sita, una mali? Tia mali. Wanaambizana watie mali, alafu mijicho iko kwenye karata pale. Hii funga kweli itakuwa ina uwezo wa kupambana na huyu shujaa al-Aqra? Swala leo ukiingia msikitini, mtu anaingia msikitini pale, simu inapigwa. Halafu anatoka nje kidogo, anaambia jamaa, wait na swali buba. Anaambia jamaa, wait na swali buba. Au sio? Halafu anarudi ndani. Anaitia simu mfukoni, jamaa alomwambia nisubiri buba na swali buba hakufahamu. Anapiga tena, na yeye kashafunga swala. Anakutoa kwenye swala, unaanza kumtafakari, si nishamwambia ni wait naye senge nini? Yaani vitu kama hivyo vinakuja. Tukija kwenye hiyo zaka sasa hivi, mtu anatakiwa atoe milioni 50, anatafuta shilingi zake milioni 10, anazitia 10,000 10,000 kwenye bahasha, anaenda zake Shumba huko. Anakwenda pahala anawakusanya watu, bahasha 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 bahasha, milioni 40 inabaki, milioni 40 inabakia kwenye zaka ya watu ambao Mungu kampa maelekezo, bwana mkubwa, kwenye mali yako nataka kila mwaka utoe kiasi ulichonacho kwa mujibu wa mali yako, umpe fulani na fulani. Sikawataja pale aliyatama almasakina na hao na hao na hao na hao, hawapi kiwango ambacho Mungu kakitaka. Sasa hivi vitu ndio vinatakiwa vikakae kaburini kutulinda sisi, na havina umakini. Havina umakini. Kuna mfano mmoja wanapenda kuutoa wakati wa rais, kabla ya Rais Salmini, wastaafu wengi walikuwa hawana maisha baada ya kustaafu. Yaani mtu kastaafu, unamkuta jioni kwa kule Unguja ana baskeli na makozi yamempita kichwa. Makozi yale sijui nyinyi mnaita vipi? Magubi. Mzigo umempita kichwani kwa baskeli, na mbele ana mkoba wa mapera na matufaa. Kashastaafu. Kwa nini? Alikuwa anafanya kazi, hakuwa na uwezo wa kujenga. Baada ya kupata kiinua mgongo ndo kajenga nyumba, imefita linta, pesa zishakwisha, yeye mwenyewe hana maisha. Siku hizo kulikuwa hakuna shilingi 20,000 na 50 hizi za siku hizi, au sio? Sasa yule bwana makozi yanapangwa nyumbani, ndio yanatoa kilo ya mchele, mapera anatafuta dagaa. Jioni huyu bwana anakuwa ana kazi ya watch, kulinda kule kwenye maduka ya Wahindi mjini. Kimkuta jioni pale kavaa soksi tatu, ana suruali na jaketi na koti na kofia la vingei, katokeza macho tu, katoboa macho tu, manake mbu au baridi sehemu anolinda, eh? Kwa usalama wake huo, usalama wa mali anoilinda, duka la Muhindi linakaribia milioni 300. Yeye kaka nje ana rungu. Unanielewa eh? Ana nini? Rungu, analinda mzigo wa thamani ya milioni 300. Anaokaa kuwalinda pale wasijeleta maafa kwenye mali ya Muhindi, wao wakija wanakuja na bunduki. Sasa mali inalindwa kwa rungu, adui anakuja na bunduki, hii mali ina usalama? Sasa hii mali imagine ndo wewe, sawa? Rungu ndo hii ibada yako. Sasa ibada yako ambayo ndo rungu inaweza kukabiliana na huyu Munkari na Nakiri ambaye anasemekana kwamba sauti yake kama radi, kucha zake kama vile nani zile nini viuma, na kalekwa specially pale kwa kukuadhibu wewe. Unanusurika na ibada hii ya swala ya buba.
Funga hii ya kutizamia nyushi za kizungu hii itakutoa funga hii? Kwa hiyo tuangalie wapi tumefeli katika ibada zetu, tujirekebishe, tujipange upya kama kwamba hatujafanya. Tujione kama hatujafanya, tuingie mwaka mpya kwa gia nyingine. Hapo ndo nusra. Lakini tukiona kwamba tukitathmini ndo tukifikiria mapichi masiku yaliyopita, maana kuna wazee mpaka leo hapa hivyo wanavyosema shehe kwamba nafrahu bi ayami naqtauha, tunafurahia masiku yaliyopita. Wallahi kuna wazee mpaka sasa hivi hawana jino hata moja, lakini wakikaa pale Kigogo Mwawazo pale wakipita wari, basi huwa wanajilaumu sema hey, enzi zetu sie pale menanze kombo wachwale twekuwa siji ware kama wale si hatupishi wale, maana twekuwa tukiwa kati ya mapande twasubiri huko mbele amanze musaikuwa nkorofi yule. Hey, mimi nashangaa mabale hewa saa hizi yawa, yani anajiusudu alivyofanya uhuni. Masiku yamepita, ana usudu uhuni aliyofanya mpaka sasa hivi. Kuna wanawake sasa hivi hapa shekhe, utu uzima hawautaki. Ukiwaamkia wanakwambia si jambo mzima, maana kumwamkia anaona kama umemkosesha riziki zake. Sasa huu mwaka mwingine wazee, tujipange tuingie kivyengine, ili tukiondoka hapa ndani ya mwaka huu tuwe radhiyatan mardhiyan. Allah awe katurizia kwa kule kujipanga upya kwetu, zikapatikana nusra. Lakini tukiishi Kiswahili Swahili tulivyozoea, tunaona kawaida, tutakuja kujuta baadaye, kumbe ilikuwa na haitatusaidia kitu, au sio? Itakuwa vipi? Haitatusaidia kitu, sababu tunaambiwa annasu niyam, watu wamelala, lakini idha matu intabahu, watapokufa baada ya kuoneshwa yale mambo ambayo faida yake waliokuwa wanaambiwa wayafanye hawakuyafanya, halafu wakionyeshwa na hasara ya mambo waliokuwa wakikatazwa ambayo ndio walioyafanya, hapa sasa watajuta. Lakini watakapojuta haitawafaa kitu hayo majuto. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kabla hatujafikwa na kujuta, basi marekebisho. Ndio maana tunanasihiana, tunaonyana, tunazinduana, tunarekebishana, na ndio ubora wetu sisi huko hapa. Ubora wa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Wenzetu kiliwapelekea kupata laana kwa sababu wao walikuwa vipi? Kanu la yatanhauna 'anil munkari fa'aluhu. Wenzetu walikuwa wao kila mtu akimwona anafanya jambo baya, kama vile wavuta sigara, wanafanya kubomuana. Yaani mtu akimkuta mtu anafanya jambo baya hakasiriki na analifurahia, na yeye anataka ashirikishwe kwenye hilo, ikawapata laana. Sisi ubora wetu kwamba mtu akiliona baya analikemea, kama sio? Na pia tumepewa agizo, man raa minkum munkara falyughayyiru biyadihi. Kwa sisi Allah anachotutaka sisi tuishi kwa amani, ili tuondoke hali ya kuwa tumeriziwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah hapendi mtu kwenda kumtia motoni isipokuwa akatoa choice mtu mwenyewe achague, mimi nataka moto. Lakini hakuna mtu anasema mimi nataka moto isipokuwa kwa matendo yake, au sio? Umeambiwa fanya hivi na hivi na hivi na hivi, unakwenda peponi. Usipofanya ina maana wewe unasema vipi? Mimi sitaki na kutaka kwenda wapi? Halafu inaonekana sasa kama unafanya yale ya kukupeleka motoni. Sawa sawa na kwamba unaitwa Suleiman, halafu ukageuka nyuma kumwangalia aliyekuita, usiitikie wala usiende. Unamwambia vipi? Sitaki, au sio? Ndio. Kwa hiyo na kukataa kuingia peponi sisi ni kukataa kufanya yale ya kumuingiza mtu peponi. Kutaka kuingia motoni ni kule kufanya yale ya kumuingiza mtu wapi? Motoni. Kwa ndugu zangu, tunaambishana hili kwa sababu kwanza ndo lengo aliloletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuja kunasihi umma uende katika njia ambayo Allah anairidhia. Na sisi tumepewa kazi hii hii. Allah asemaje? Hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin, ama sio? Kwa hiyo warisi wa mtume ni nani? Alulama. Kwa hiyo maulama ndo wao wanafanya kazi ya gani? Ad'u ila Allahi ala basirati, kwa dalili na hoja za wazi, mtu asije akasema kwamba huyu naye kazidi. Unaona sheikh kapekua akachunguza aseme yepi ya Mungu, manake ndo ala basirati. Kona sisi muombe Allah katika mwaka huu, kama atatufisha kwenye mwaka huu, atufishe katika Uislamu kama tulivyoambiwa, Wala tamutuna illa wa antum muslimina. Allah akitufisha kwenye mwaka huu atufishe hali ya kuwa Waislamu. Lakini kwa kuna bakia dakika 1000, 41,880. No, na 85. Tayari eh? Mwaka una dakika 518,000. Sisi tunatumia 9,000. Sawa? Sasa kwa hesabu hii unaweza ukakaa una miaka 70 hapa duniani hapa. Miaka 50, au sio? Ukifa ukaenda ukiulizwa an umri fima afnaita, umri wako ulitumiaje shekhe kuzaliwa mpaka ukafa? Pamoja na kuonesha sijida na hivi, lakini utapigiwa hesabu yako kwamba kwa muda uliotumia siku moja dakika 25, mwezi 750, mwaka 9,000, umeabudu miezi 6 totally. Kwenye miaka 50 umeabudu miezi. Kuna mmoja yeye akasema hesabu yake kwa mujibu wa saa moja ile siku moja ya akhera ya miaka mingapi ya duniani? 50,000, au sio? 50,000 sana, sio? Ndio sawa na siku moja wapi ya duniani. Kwa hiyo ni sawa na mtu mwenye kuishi miaka 70 hapa duniani, kwa akhera kaishi masaa 16. Miaka 70 duniani hapa, akhera unahesabiwa wewe umeishi masaa 16 kuzaliwa mpaka ukafa. Na kushakuwa kuna kera pengine hiyo miaka 70 hapa kushakuwa unaendea gongo, ndio hivyo, ukitoka kwako hujui kurudi, unashughulisha watu, au pengine uko kitandani watu wanakuja zamu mpaka hawaji tena. Muhamedi leo Muhamedi anakaa siku 3, kesho Masudi, Masudi siku 4, Mariam naenda kwa sababu kaolewa atakuja kaja hapo siku moja, mpaka mwisho wa siku naita wanao wote waiteni, mimi naona ndo sitoki tena hii safari, wanakuja kusanyika wiki nzima, jamaa bado mzigo upo bwana, mambo sisi tunaenda bwana, kitachotokea tutaambizana watu wanatoka kwanza watu wanabakishwa wawili pale, kinatembea simu tu, vipi huko? Ah, jana kanywa uji. Wanasikilizia tu, au sio? Miaka yote hiyo kwa Mungu kule unahesabika wewe umekuja duniani umeishi masaa 16. Sasa masaa 16 ikiji muda kifupi sana, bado muda huu unauchezea karata, unauchezea bao, unauchezea keramu, ukakaa pale eti wewe mume wa mtu afu na kule jamaa wanakuoa, au sio? Na mkeo ana wivu ile mbaya, usisalimiane na wanawake wengine, lakini unaolewa kiulaini kule, pumbavu. Unakaa kwenye bao pale, pesa ya dagaa huna, na mtaji. Wewe kwako umeondoka pesa ya nazi huna, umesema ngoja nirudi huku, unacheza bao, unaambia watu nina mtaji, nakula nyumba, unakula nyumba wewe juja. Yaani ile muda wa kufanya mambo ya maana sasa tunauchezea jamaa viji masaa 16 tunavyoishi hapa. Kwa hiyo tukikaa pale siku 3 tutapata mengi, lakini shekhe ndo nasikia atakuja kusema yeye hayo.
Namuomba Mola Manna anizidishie ihsan, nisije kutoka iman nikaja kuingia moto. Rabbi nilikukosea.